Na uendeshaji wa hivi viatu vya matairi unaweza kuwa ni fursa ya ajira?
Kwa namna fulani ni fursa ya ajira kwa sababu kipindi niko sana nimebezi kwenye kitu hicho, nilikuwa na tunaitwa, tunaenda kwenye video za wanamuziki, tunaendesha, au muda mwingine tulikuwa tunachukuliwa na makampuni mbalimbali, labda kwenye kusambaza vipeperushi, kupromote labda kampuni fulani, mnapewa labda ma t-shirt, mnaenda mtaani, mnazunguka hivyo.
Kwa hiyo ni sehemu pia ya ajira.
E, ni sehemu pia ya ajira.
Wewe ulishawahi kufikiria kuitumia hii fursa?
Nimewahi kuitumia kwa kuna mwanamuziki mmoja alituita tukafanya nani, nikawa kwenye video yake, nikapia kwenye video yake. Kwa hiyo kwa sehemu ile nikawa kama ni sehemu ya ajira kwangu.
Mm. Ulilipwa?
Nililipa.
Maana kulipwa ndo jambo la msingi.
Alinilipa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo alikutaka tu yani uwepo sehemu ya video yake ukiwa na hivyo viatu vya matairi.
E, aliniita akaniambia nahitaji uonekane kwenye video yangu
Mm.
Mhm.
ukiwa unaendesha viatu vya matairi. Nikamwambia hiyo haina shida, nilikuwa mimi na rafiki yangu Chris.
Lakini mlikubaliana utu aliweka pale ofa yake kwamba mimi ofa yangu bwana shilingi 2,000, au nyewe mlisema sisi ofa yetu ni 3,000?
Mm. Mm.
Kwa upande wa kuongea pesa ni aliongea na rafiki yangu Chris kwa sababu unajua tena mimi ni mwanamke, kwa anaweza hata akanionea.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo aliongea ni Chris ndo alikubaliana bei. Kwa hiyo mimi tu nikaa kama nimesimama pembeni, naulizwa vipi hii tukubaliane nayo, hii tuikatae? Mimi naambia tukatae au tukubali? Tunakubali, tunaingia mzigoni.
Mhm.
Mm.
Kuna watu wengi hata pamoja na mimi najisemea, yaani jinsi ambavyo tuna fikra kuhusiana na hivyo viatu, hasa tukiwaona watoto ndo wako navyo huko barabarani, wanazunguka navyo kule barabarani, tunakuwa na ile hofu kubwa sana kwamba jamani, hii ni hatari kubwa sana.
Mm. Eh. He. Mm, no.
Unawaambia nini wale watu ambao wana hiyo hofu kubwa?
Kwa hofu niwatoe hofu kwanza, kwa sababu kama mimi msichana nimeweza, hata mtu mwingine yote anaweza akaviendesha, ila tu utakapopata mwalimu mzuri.
Kama.